Okay, thank you very much. I'll be precise and clear. One, I want to cut and raise on sanity. Kidogo. Naomba kwa heshima, naomba kwa heshima. Anybody anaweza kuwa speaker hapa. Wakati umepewa jukumu, kila mtu ajaribu kujua jurisdiction yake. Tumpatie speaker nafasi kusudi tuweze kujadiliana. Jambo la pili, hapa ni siasa, si kanisa. Kila mtu aenda apige emotional intelligence yake pasi kusudi ukija hapa usiwe na pressure. Naomba tusaidiane kwa sababu it pains me wakati Raila anatukananwa, wengine wanacheka, wengine wanakasirika. Tukigusa mpaka, wengine wanakasirika, wengine wanacheka. Kukasirika kwako ama kucheka kwako is not a problem. The problem is ngoja nafasi upewe, then uweze ukacounter hiyo with sobriety. Then from there tutaelimishana. Let me come back to the sense. I told you the government is going to be well in 2 months. And the heads have started rolling. The other time niliwaambia Muturi angekuwa ameenda nyumbani like yesterday. It was almost 1 month plus kuanzia leo hapo nyuma. Muturi, the person I know from the time we were working with him in CMD, Center for Multiparty Democracy, is an opportunist who is not ready to bear pressure. And that's why amesahau kwamba alikuwa ni civil servant, hakuwa mwanasiasa. Lao angekuwa na multitask kama zile Otiato Marende alipewa kukiwa na taswishi juu ya leadership in parliament, sidhani kama angetoa Solomonic wisdom. So Muturi kuenda is good riddance, naenda afanye siasa kusudi Wakenya waweze kupata service delivery. Nimefanya my due diligence upande wa cabinet secretaries, moso ikija health, because tumekuwa na emotive issue juu ya SHA. Walio wengi wanakaa suspicion on leadership ya wamama, lakini ukifanya research yako utagundua renowned institutions ambazo zina perform above board pasipo na scandals, not per se hazina but less, ni zile zimeongozwa na wamama. So lakini tukija mambo ya health, Mheshimiwa Rais nimeona akitransfer Duale from here and there. What does that one tells you? Ukiwa Dick and Harry ambayo is ever pessimistic, utasema Duale ni buddy ya rais na he doesn't perform. A leader can never purport to transfer capacity of an individual akiwa anataswishi na uwezo wake. Na ukiona Mheshimiwa Rais ana transfer Duale, Mheshimiwa Duale is a person beyond reproach. Kabla hatujakuja hapa kuanza kuongea individuals, fanyeni research yenu. Hebu anza kufuatilia ndio Duale aingie siasa alikuwa wapi? Is there a lot on policy issues ambazo zina deal na jamii? Rais na utendakazi yake is hands on. Amefanya research yake moso on SHA and healthcare. Na hiyo research yake kulingana na utafiti yangu ilimpeleka mpaka Kenyatta Hospital. Mwanzo alianza na I'm time back. Kidogo tu dakika moja. Mwanzo kama we mwenyewe you are very serious on what you are talking about, you realize ukienda from sixth floor in Kenyatta Hospital, wale watu wako pale hawana hope ya kununua magari makubwa, hawana hope of good houses, hawana hope of investment plans. In fact, ukienda ward 5, 5B, 8th floor, utapata cancer patients. Their prayer is only to see the following year. If you go to the 7th floor, utapata wale watu ombi lao, because their organs have failed, ombi lao ni kuamuka na kuomba, lakini they don't have that energy. And so this is what has called for the president to look for serious people like Duale. Waende wa fix that mess. Gentlemen, my brother has been talking very much. Chukueni SHA, si nyimbo. Enda pale ndio ujue what SHA is able to do. Cancer ikinock kwangu, I don't have the capacity to go to India. But by bare minimum kidogo nitapata kidogo. Gentlemen, namaliza nikisema yale yote tunaongea, let us have sanity in our debates.
Kusudi tuweze kusaidiana kama jamii. Mheshimiwa Ruto has to perform, si eti tafadhali na si eti tunamsukuma. We can never give him condition to perform. And that's why kidogo, Mheshimiwa Speaker, in a second, naomba viongozi of Central Kenya lazima wajue their leaders wanaweza weka ugali kwa meza ama minji ama whatever their delicacy pasipo kusweat. Kuna mtu kama George Eliet hapo Central ambaye hata hawezi afford three piece meals. So wakati umepeana presidency condition ziende pale, na huenda hiyo ndio hope ya kipekee anaweza pata nayo afueni. What are you telling people? Thank you.
Thank you, George Eliet. 1 minute, 1 minute each.
Thank you very much, Mr. Speaker. Bunge power! Bunge power! Bunge ria! Kwa majina naitwa Daniel Kahindi, Tungati 006, the incoming MP South Kinangop year 2027. Bunge power! Mimi niko na mambo machache sana ambayo ningetaka kuongea kuhusu rais wetu, hii reshuffle ambayo amefanya na mambo ambayo tunatarajia. Jambo la kwanza, whatever he did is wrong because saa hizi even if you yourself you are given a work or a duty to become a cabinet secretary, hautaweza kuanza project na uimalize because you don't know the exact time that you are there. That means kutoka ingie saa hizi mnajua amefanya reshuffle ngapi, na tunatarajia tuko saa hizi term katikati, anaendelea kufanya hizo reshuffle. Hao viongozi watafanya kazi kweli? Wale watu wanaenda pale just to be figures, kuonekana tu, because we are all aware that Mr. President William Samoei Ruto amekuwa akifanya kazi ya PS, hata si ya cabinet secretary. Anajua mahali atafanya hii project nini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimwambie hivi, whatever he did, it is costing us Kenyans our revenue, our taxation that we are taxed. Tukidanganywa mambo mbili tatu. Saa hizi amechukua MP ambaye ni sitting MP akampea kazi ya cabinet. That area it is vacant. That means kutakuwa na by elections. Hiyo uchaguzi sitatumia pesa. Badala hiyo pesa ambayo ingetumika kule apewe aende ajenge shule ama ifanye kitu kingine, itatumika with a different agenda. Hayo mambo ambayo anafanya tunajua sisi wote, hizi reshuffle, hii ukora yote anataka kufanya, hiyo kitabu sisi ndio tuliandika. Anataka anaenda, pesa inatolewa, inatolewa ikiwa mingi, anapata yake. Na nimwambie hata ufanye reshuffle hata kwako kwa nyumba, kiti ya president 2027 hautapata. Mr. Mosquito ako na kura mingi zaidi. Nikimalizia wananchi, mimi being the incoming MP Kinangop, nimekuwa huko last week na ninajua vizuri ground. Saa hizi last week on Friday, women rep alikuwa amepewa pesa, anaenda anaita watu anawapea pesa. Na mimi nataka kuambia Mr. President, hiyo mambo unaanza kufanya ya campaign ndio inakuua zaidi. Na mimi ninakushukuru sana venye umetembea hizo kaunti zingine, lakini Central Kenya wacha kushinda ukikuja. Juu ukikuja huko utasikizwa na miti na maukuta, hakuna mtu atakusikiza, na ukicheza utatoka uende. Mungu abariki, Mungu abariki Kenya. Asanteni sana.